Tukielekea Trans Nzoia ni kwamba baadhi ya wawakilishi wodi kutoka kaunti hiyo wamelalamikia maandalizi duni ya kukabiliana na msambao wa virusi vya corona, wakihoji kuwa licha ya kaunti hiyo kupokea zaidi ya shilingi milioni 300 bado haijatimiza agizo la Wizara ya Afya la kuweka vitanda 300. Collins Shitiabai na kina cha taarifa hiyo.
Huku muda uliowekwa na Wizara ya Afya ya kutaka kaunti zote kuweka vitanda 250 ukiwa umetamatika, wawakilishi wadi kaunti hii wanahoji kuwa licha ya bunge hilo kupitiza bajeti ya ziada ya shilingi milioni 250 kuongezea mgao kutoka serikali ya kitaifa, bado wanahisi pesa hizo hazijatumika ipasavyo.
Mpaka kwa sasa hatujaona mpangilio wote kutoka kwa kaunti ambayo inafanya kuweza katika kuchunga mambo na COVID.
Wawakilishi hawa wanahoji kuwa wamenyimwa fursa ya kutembelea hospitali zinazofaa kutumika kuwalaza wagonjwa wa COVID-19 kutathmini jinsi mgao wa zaidi ya shilingi milioni 500 zimetumika.
Gavana juzi alisema kwamba kufikia siku ya Ijumaa ambayo ni kesho kutwa tutakuwa tumepata nafasi ya vitanda 300 na zaidi ili tujiandae kwa ajili ya ugonjwa huu ambao umetukabili kama kaunti.
Kauli ya wawakilishi hao inaungwa mkono na wenyeji na watetezi wa haki za kibinadamu ambao wamekashifu gavana wa kaunti hii kwa kutoonyesha juhudi za kutimiza masharti ya Wizara ya Afya kuwalinda wenyeji dhidi ya virusi hivyo hatari.
Hata mpaka leo MCAs wetu wa kaunti ya Trans Nzoia hawajawahi onyeshwa ile ambayo inaitwa isolation center iliwekwa wapi na iko upande upi, na vitanda ambavyo anaongea kwamba tuko navyo wameweka wapi penye wameficha.
Hofu sasa ipo iwapo mkurupuko wa virusi hivyo utashuhudiwa kaunti hii, huenda kukashuhudiwa na mahangaiko na maafa mengi. Hapo jana gavana wa kaunti hii Patrick Khaemba alipokea vitanda 32 vya kuwalaza wagonjwa mahututi, akisema wanatarajia vitanda vingine 270 vya kawaida. Wawakilishi wadi katika bunge la kaunti ya Trans Nzoia sasa wanaitaka serikali ya kaunti ya Trans Nzoia kuweka wazi matumizi ya fedha zote zilizokusudiwa kukabili msambao wa corona katika eneo hili. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.